A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Ndugu yangu Muislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunaombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala takabali amali zetu na amali zenu inshallah taala popote pale mlipo inshallah taala. Ikiwa tunaendelea katika dua Kumail, lakini kabla hatujaanza, ndugu yangu Muislamu, tungependa kuanza na utangulizi ambaye kwamba itatufungulia kipande hiki cha dua ambaye kwamba leo tumefika wa biasmaika, na kwa majina yako, allati ambaye kwamba malaat, yani yamekusanya arkana kulli shay, yani yamekusanya misingi ya kila kitu. Sasa katika kipande hiki ndugu yangu Muislamu, ningependa kuongea tu kuhusiana na isim, yani jina katika lugha ya Kiarabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mnajua mandugu zangu, yuko na majina ambayo kwamba ameyataja, majina mema ambayo kwamba tunafaa kufanya tawasul nayo, ambayo kwamba sisi tunajua na watu wengi wanajua ni 949, ukiongeza Allah inakuwa ni 100. Lakini kabla tuendelee, ndugu yangu Muislamu, turudi kwanza tujiulize, hii dunia ambayo kwamba sisi tunaishi au dunia ambazo kwamba ziko duniani ambayo kwamba sisi na mimi, wewe na mwingine na mwingine hawajui ni ngapi. Maulama wetu wanasema kwamba hizi dunia ziko daraja tofauti. Ya kwanza ambayo kwamba inajulikana ni hii ulimwengu wetu ambayo kwamba inaitwa alamul madda, yani ulimwengu wa kimada, ulimwengu ambaye kwamba wanasema ni ulimwengu wa tazahum, ulimwengu wa vitu ambavyo kwamba vinafungamana baadhi yake kwa baadhi, ulimwengu wa vitu kuonana, ulimwengu wa vitu kugusana, ulimwengu wa vitu kuumia, ulimwengu wa vitu kupona. Sasa hii ulimwengu, dunia ambayo kwamba sisi tunaishi ni ulimwengu wa mada, yani kila kitu ambacho kwamba kiko katika dunia hii imeumbwa na material. Alafu kuna dunia ya pili ambayo kwamba inaitwa alamul mithal, ni ulimwengu ambao kwamba iko na athari ya dunia na iko na athari ya tajarrud. Yani athari ya tajarrud maana yake nini? Ni athari ambayo kwamba haiko katika dunia hii ambayo kwamba sisi tunaishi, ambayo kwamba baadaye tutaeleza. Alafu sasa tuna ulimwengu wa juu ambayo kwamba ni ulimwengu safi, inaitwa ulimwengu wa tajarrud ya moja kwa moja ambayo kwamba haina athari ya dunia. Sasa tukirudi katika ulimwengu huu wa dunia ambayo kwamba sisi tunaishi, ulimwengu wa mada, turudi katika majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hapa Imam anasema wa bi asmaika, na kwa majina yako ambayo kwamba malaat arkana kulla shay, yani ambayo kwamba amekusanya misingi ya kila kitu. Arkana yani ni yale misingi, yani bila hizo majina haya misingi hazipo, misingi ya hivyo vitu havipo. Ndugu zangu Waislamu, ni kwamba nini maana isim hapa ambayo kwamba imetumika, na katika lugha tukirudi ni kwamba al-ismu, yani jina, maana yake ni nini? Ni alama. Isim maana yake ni alama. Alama ambayo kwamba pengine tunaweza tia katika takdira hapa tuseme wa bialamatika allati malaat arkana kulli shay, alafu tunakuja pole pole tunaelezea. Kabla hatujaendelea katika hiyo alama, nataka turudi katika moja ya maneno ya mwanashairi, kisha tutaelewa vizuri nini maana hii alama. Anasema ala Hakika sikia, innana, hakika sisi sote ambao kwamba ni tumo duniani, kulluna baidun, hakika sisi ambaye kwamba tuko duniani sote ni wenye kutoka, yani hatuko thabit, hatuko ni wenye kuondoka, yani ni wenye kwenda. Wa ayu bani adam khalid, na yupi mwanadamu ambaye kwamba atakuwa yuko daima? Yani kwa kumaanisha sisi hatujaumbwa hapa daima na sisi hatujaumbwa kwa milele. Hakuna mtu ambaye kwamba ameumbwa milele. Anaendelea anasema, wabaduhum, na mwanzo wa hao wanadamu, kana min rabbihim, ilikuwa kwa Mola wao. Yani mwanzo wetu sisi wote, mwanzo ya maujudin, ya hawa watu ambao kwamba wako, mwanzo wa kila kitu duniani ni min rabbihim, ni kutoka kwa Mola wao. Wa kullun, na kila kitu ambacho kwamba kiko duniani, ila rabbi aidun, kwa Mola wake itakuwa ni yenye kwenda. Kisha anasema faya ajabani kaifa yusal ilah, ni ajabu aina gani, vipi anaasiwa Allah subhanahu wa ta'ala, am kaifa yajhaduhu jahid, na vipi pia anakuwa ni mwenye kumkufuru, anayemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa anakuja na maana ya asma, ya alama. Angalia, anasema wa fi kulli shay'in, na katika kila kitu alichoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia hii, kila kitu ambacho kwamba unaikiangalia, ambacho kwamba unakutana nacho, kila kitu ambaye kwamba imo katika ardhi hii, ima ni wanyama, ima ni ardhi yenyewe, ima ni mvua, ima ni jua, ima ni usiku, ima ni mchana, ima mbele, nyuma, mashariki, magharibi, wapi wapi, watu wote, watu weusi, kila kitu kinachopatikana katika dunia hii, wa fi kulli shay'in lahu aya, na katika kila kitu Mwenyezi Mungu yuko na aya. Na ile aya ambayo kwamba aya katika lugha pengine tunasema ni alama, hiyo alama, hiyo aya ina yakshifu ama takshifu, inatuelekeza kwa yule ambaye kwamba ameumba. Yani kila kitu ambacho kwamba sisi tunaangalia duniani inatuelekeza kwa yule ambaye kwamba ambaye kwamba ametuumba. Sasa anasema fi kulli shay'in lahu aya, na katika kila kitu Mwenyezi Mungu yuko na dalili ya kuonesha kwamba yeye ndiye ambaye kwamba ameumba. Tadullu ala annahu wahidun, hiyo aya inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja. Kwa hivyo ndio maana Imam Ali akisema bi asmaika allati malaat arkana kulli shay'in, kila kitu utakapoiangalia iko na alama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kila kitu duniani ndugu yangu Muislamu. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali amali zetu na amali zenu, na atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala